Tebu tuone kwanza hiyo message vizuri ni sawa. Maybe mimi ndo nime nini.
Hakuna, achana na phone yako, una achana na phone yako.
Okay, leo tupigie J tumuulize hapo.
Achana na phone yako. Hakuna tumcall sasa. Si nilikuwa nataka tumcall ukakata.
Sasa tumcall basi.
Achana nayo, achana nayo.
Sure. Angela siwezi expect anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Na wewe kama hutaki kuelewa hiyo ni yako. Bro, mimi pia siwezi bembelezana na demu, unasikia? Eh, kama hutaki kubonga pia iko fit.
Eh?
Alafu boy wako aka reply, it's my mistake that I have a big.
Big? Kai, na vile nimejichocha hapa, we? Okay, ni sawa. Shika simu yako.
Zede mrembo hivi.
Ah, wewe ni mtiaji bana. Na nilijua tu bro, wewe ni mtu mtiaji. Wewe hata
Shaban.
Ah, Lex. Unakuaje?
Poa sana.
Unatembeanga huku kumbe?
Bado niko.
Inakuaje?
Tumepatana tena.
Bana, long time.
Kafiti. Nimekuwa kubwa.
Kijana umenona, naona. Maisha nakupeleka fiti.
Ah, si hata maisha inanipeleka fit. Unajua sometimes hata si ati ni maisha. Unajua kuna watu wenye tunakula chakula ya roho na mwili.
Mhm. Na hii ingine yenye tumezoea.
Inakuwaje Shaban?
Mwanzo niko fiti. Tunatoka hapa hivi tunataka kuenda enda hivi hadi huko hivyo juu juu. Mm. Wewe unapiga malapu za wapi?
Nilikuwa naingia hostels hapa.
Mm.
Nikakuona nikasema nikusalimie. Kumbe ulipata mpoa mwingine.
Ah, ni mti yangu.
Naitwa nani mama?
Naitwa Sheila.
Sheila.
Unahitaji demu yangu mama. Angalia vijana.
Ah, okay, nimezoea kuita mademu wote mami. Si unajua kwa show wanaita mami.
Oh, yeah.
By the way, hata niliacha zile show zingine. Najua una saa hizi ni ma street quiz.
Siku hizi unafanya nini?
Kwa mfano saa hizi hakuna.
Sasa utu record saa hizi ndio?
Sisi wa record saa hizi.
Ah, wewe Flex wewe.
Hakuna, si ungekuwa umeona kamera.
Oh.
Uko fiti lakini.
Ah, niko poa manze.
Sasa siache tufanye nini challenge tu yenye ma question anataka content anataka kuanza.
Oh, ni mpya unafungua.
Ni mpya ya.
Mhm.
Kwa mfano niseme usitumie an e in our conversation, si ndio?
Mm. Mhm.
Alafu nikuuliza what's your name?
Shaban.
Shaban.
Mm.
Do you school in Pwani?
Mhm.
Did you just say mm-hmm?
Yes.
Wewe tu ushatu hiyo hii sasa ushatumia.
Oh, hiyo E. Ah, yeah.
Unaona?
Okay.
Mami, kwa mfano sasa niseme simu yako iko na percent ngapi sasa hii?
Mhm.
Percent yani what's your battery percent?
Acha ni confirm.
Mm.
Bro unatupeleka mbio.
Si mbio ni tu.
Kai, simu yangu imezima.
Yako imezima.
Eh.
Ai, ai, bahati mbaya.
But
So Shaban, si hata leo basi ushare story yako ya nini?
Ya nini?
Ya new relationship.
Ah, hii achana na hii ni private bana. Unataka kuchoma bana. Wewe unajua mambo yetu.
Tembea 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 tupige picha baba.
Oh, twende twende.
Twende tupige picha. Dana kwa huko mbele anapiga mapicha.
Dante anafanya nini? Oh, anapiga piga sehemu kwa shoot ama nini?
Mm. Si prank tu nimefanya hapo kidogo.
Hata mimi ni hivyo bana.
Ini imekuwa prank.
Hiyo ni prank tu.
Ni prank. Hata kamera ndio ile huko.
Okay, nilikwambia bro. Unaona? Ni joka wewe.
Wanasema ito.
naitwa Sheila.
Sasa unaona sasa tukisema tusirecord na tushafanya kitu pale, watu wataona ni kama yani wale watu wanaocha watasema maanisha mbona walikataa kufanyia
Mhm. Mm. Mbona walikataa? Oh, ah, lakini I hope hii ndio direction tena, si ndio?
Direction gani unaogopa?
Ile yenye tulienda last time.
Tusonge hapa ndio tujue. Hapa.
Kwani unasema
Hapa iko sawa.
Hmm?
Eh?
anasema direction gani?
Hebu muulize.
Achana na yeye, achana na Flex.
Ni direction gani hiyo mnaongelelea?
Direction gani?
Ni mimi
Sema direction gani?
Acha mambo
sijui.
Ah, tulia, tulia.
wewe, acha mambo.
Direction gani?
Hakuna lakini ni mambo tu ya kitambo.
Mm. Oh, sasa tuache, acha leo tufanye a different way.
Oh, ni sawa.
Mhm.
Unaniona? Oh, in a different way. Kwa mfano sasa huyu me date naye for long?
Sasa ni miezi kama 5 hivi.
Miezi 5.
Mm.
Miezi 5, 5 months. Mm. Kwani umempata home ama huko?
Ah, huko tu.
Mm.
Mm.
Mami, una feel aje sasa kwa hii 5 months kwa na mtu?
Mhm. Hey, imekuwa the best 5 months I've ever experienced.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh, sasa.
Kijana lover boy mti yangu.
Wajua mimi kitu ilinishinda.
Unafanya nini siku hizi?
Wana jaribu na limwa ya mgongo. Najaribu.
Ama ni kazi ya mikono inafanya kazi?
Hapana, ni Mungu tu anasaidia.
Oh my.
Eh.
So hii 5 months imekuwa fiti kwako, imekuwa fiti sana kwako pia.
Mhm. Mm.
Unaweza ambia nini msee mwenye alikuwa anajaribu pia kudate lakini inakataa?
Yo, mi naweza ambia wasee Utafute tu soulmate. Ukitafuta soulmate mwenye mna vibe fiti nini, ame appreciate behavior zako na uko comfortable na behavior zake, ndio ita flow. But ukijaribu jaribu hii gambling nini, haiwezi.
Ni mbaya sana.
Eh.
Mami, wewe unaweza ambia nini msee mwenye amejaribu na hii kitu inakataa?
Wa relax tu, kuna time. Yeah, na watapata tu kitu poa.
Eh.
Eh.
Sasa ili nisiwawestie time, nataka tu waambie mpoa maneno matamu ile, yani sweet words, ile wanasemanga sijui maneno matamu yanatoa nyoka pangoni.
Eh.
Yaani kenye hujai mwambia off camera, unaona?
Eh.
So nimekwambia leo tunaifanya na different way.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mwambie watu wakiona huko at least wa believe in love, si ndio?
Eh. Eh.
Haya sawa.
Ni nini sijui kuambia lakini?
Shika tu mic. Hapa nikushikie. Unajua sitaki sitaki kuwa hapa ndio uogope kusema.
Ah, shika tu, shika tu. Eh. Ah, mimi nasema tu hata kama uko.
Wewe uogope. Haya sawa.
Lakini si nimekuambia kila kitu.
But nataka assurance. Unaona kama demo pia nataka assurance.
Oh.
Eh.
What I can say is that you really mean a lot to me and I love you so much and I would really wish that we spend the rest of our life together.
Oh, thanks.
Kali,
Mami, tell him.
Mm.
Mtoto akishasema hivyo huwezi mwambia thanks. Thanks never enough for your partner, si ndio?
bas. Small boy child sasa ngoja.
Haya, mpe raha, mpe lines.
Ah.
We, mniwekee nini machela hapa naweza anguka juu ya love.
Okay.
Mapenzi naweza niangusha hapa.
Sasa
Okay, naweza zimwambia thanks for being in my life and endelee tu kuwa hivyo and I love you.
Eish. Eish. Kijana.
Hiyo yenye uendelee kuwa hivyo, unajua mimi sijui amekuwa aje.
Ina maana kijana namtreat fit.
Aya.
Wewe si unaona anakaa poa.
Sasa huyu ushamu introduce home ama ni
Ah, wanamjua jua ma bro ma sis nini but maparo bado. But very soon, very soon watamjua.
I guess mwaka huu ndio unamaliza ama kesho?
Nini yo?
Chuo.
Chuo ni nini March next year eh.
March. Yeah.
Eh.
So uko na assurance ya kumpeleka home.
Ah, sure.
Yeah.
Mti yangu mbona tuchelewe?
Babi ni yeye tu ama labda akili inasema yeye mwingine.
Hakuna mwingine, akili yangu ni yeye tu.
Eh, ni yeye tu.
Eh.
We.
Yeye tu. Hakuna.
Siri ni gani bwana? Yaani siri yenye mko nayo yenye mtu anapenda mpaka anasema ni wewe tu.
Siri ni Mungu, pesa kidogo na ukora.
Babe, ukora?
Ah, si ukora hiyo mbaya, ukora mzuri.
Eh.
Oh.
Eh.
Kama umeingia wash wash mnatuambia.
Si wash wash.
Eh.
Mungu tu.
Mungu tu.
Mungu tu.
Eh.
Eh.
Hii step ingine iko inanishinda kukuambia.
Ati nini?
Kuna step yaani inanishinda kuambia. Like mami, before patana naye ulikuwa una date ama ulikuwa soko?
Mhm. Ha, nilikuwa soko, nilikuwa najipea time.
Oh, after kimekuramba.
Eh. Kiliniramba nikaamua nijipee time.
Eh.
Alafu then kaanza kidogo kidogo kwa ilizo.
Eh.
Ndo nasema like things, good things na take time.
Ah, good things take time and when they come they mean it.
Eh. Yes. Yes.
Exactly.
Bro, wewe ulikuwa mpata mwingine hapo katikati ama ulikuwa unajipea time pia?
Yeah.
Ah, after hiyo scenario hapo katikati nikachill tu. Eh, nikacheza chini kidogo. Eh, na naye painting akajileta.
Ukajileta. Ushaimcheat?
Not really.
Mami, hapa katikati labda kuna mtu amewahi kudanganya tu ukajipata ukasema wacha tu tuende friendly.
Sijawahi changanyikiwa tangu nianze kumdate. Like hata sijaiangalia kando. Not I can't stop smiling.
Eh.
Siwezi.
Kijana, unaona?
Siwezi.
Unajua, acha tu tuwatenganishe kidogo.
Eh.
Nataka tufanye challenge ya mwisho alafu tumalize hapa hivi.
Unataka kusimama hapa?
At least nami
Na usimguze ba.
siwezi hata acha nisimame nyuma kidogo ndio hii smile isiwasumbue sana.
Simama tu hapo.
Eh. Unaonanga simu yake?
Namtrust, hakuna haja. But sometimes mi huona. Sasa anatumianga mbele yangu, so naonanga hata hakuna big deal ya kufuatiliana na yeye. Eh, because ananitreat poa, huwezi kuwa na second thought about anything.
Eh.
Eh,
Bro, uko sure yani shetani hajaanza kusumbua akili yako tena?
Na hakuna. Hakuna. Sure.
Umeshaicheck simu yake tangu uzaliwe? Ah, tangu uanze kuone.
Eh, mara mingi sana.
Eh.
Hadi sometimes mi nachukuanga nikienda kulipia vitu kwa shop nini. Eh.
So ili kuconfirm ya tu wale wase wanawatch pia at least ya yani inakuanga tu hivyo tukipatanga, so wewe unaelewa, tukiwapatanga macouple at least wanaprove ya watu kuwa tuko loyal na hii kitu ni real, unaona.
Yeah.
So mi nitaomba tu for 30 seconds to switch phones, akuwe na phone yako. Oh, yako ulisema ilizima,
yeah, yangu ni zima.
so utatumia yako, utampea tu yani apitie tu, alafu ukifika kwa nyumba uta Ukifika kwa nyumba utaangalia yake pia, si ndio?
Mm. Sawa.
Yeah. So ufungue tu tumalize. Yako umesema imezima?
Eh, yangu imezima.
Yeah. Sawa. Hata kama imezima haina noma.
Hata si nimpe tu afungue, si anajua kila kitu.
Anajuanga?
Eh.
Fungua madao.
Wacha nikuonyeshe trust.
Unajua hivi
Unajua ni password.
Ona.
wacha nikwambie sasa, ukiachanga simu ati umesema anajua password, wa jamaa anajiambia kwa mtu anajiambia kwa roho, ah, mimi niko na shida zinanitosha siwezi angalia kwa simu.
Eh.
Sasa hiyo ndio kitu yenye sisi tunasaidia kufanya, si ndio? So ukifind leo anacheat utadu?
Ai, sijaifikiria naweza ni cheat, so hata sijui reaction yangu inaweza kuwaje.
Eh.
Sijai think to that side. Hata sidhani kama naweza fanya kitu kama hiyo.
Excuse just a minute. Ule jamaa mwenye ako na yellow amesema muongee naye ndio mpite. Muongee tu naye alafu. Ah, endeni tu, endeni tu. Alafu muongee naye. Director, ongea nao. So ukifind leo anacheat utadu?
Haki sijui babe. Inaweza kuwa umenicheat.
Hapo.
Ah, okay. Hata sijaifikiria naweza nifanyia kitu kama hiyo.
Eh.
Ananitreatingi tu poa sana.
Eh.
Eh.
Ah, sawa. Mimi nami natamani roho yangu nami ifike hiyo wakati yenye mtu akikaa tu anasema
Bora unatuliza kichwa bro.
Tuna trust each other. We trust each other so much.
mm. So Ann unamjua?
Eh.
Lizzy?
Eh.
Ah. Chelsea ni team ama ni mtu?
Chelsea ni beshte yetu.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Albright ni beshte yenu pia?
Ni kazini yake.
Kazini yake.
Eh. Ati hebu tu confirm number.
Eh,
Okay. Ni kazini yake na ni kazini yake. Yeah, ni kazini yake.
Ah, kwani unataka kuruka
Haya ndio hiyo basi.
Hapana, ni kazini
Albright leo?
Ndio hiyo, ndio
yake.
Si ndio?
hiyo.
Ni kazini yake.
Si namba yake ni shanga na 37.
Sawa
Sasa
Eh, ni kazini yake.
sawa.
eh.
Sawa, acha tuende hata asi hizi mtu
Wewe unajua umeanza kumtia wasiwasi.
Eh, sasa
Unaona anashuka hadi kuzoba.
Eh. Sawa sawa. Sawa, hapa hivi tutaangalia mbio mbio kwa archived messages. Kuna wadem anaitwa Naomi. Umearchive Naomi mbona sasa? Kwa hiyo una archive mapema.
Ah, si kwa archive. Si ni message zikijanga mtu anafanyanga hivi. Sasa ukifanya hivi zina swap zinaenda archive.
Eh.
Eh.
Ah, wewe unajua Naomi?
kwanza Naomi mgani? Okay, Naomi ni wengi, so aniambie ni Naomi yupi?
Mgani? Naomi mgani ndio huyu mwenye wako?
Ah, anamjua.
Hmm.
Ni classmate.
Sawa.
Ni classmate yako?
Cha tupi.
Yeah.
Oh, namjua ni best yake sana.
So Naomi, I tried to call you. This was 18th mwezi wa 9 saa 3 na 19.
Aha.
And then chini yake akamreply thanks, akasema welcome. Alafu amemwambia babe, we pia wacha hizo, but sincerely speaking you made me happy last night though nasikia uchungu kiasi.
Nani anasema hivyo?
Huyo sasa ni Naomi anasema.
Aha.
Alafu boy wako akareply it's my mistake that I have a big
Big?
dick. Not really, actually I loved it.
Oh,
When are we meeting again? I'm missing you already. Finally leo umeedit. Umeadmit. I thought jioni ulikuwa ukamsapa kwangu ama umechange mind. Kwani hamuishi pamoja? Hamuishi pamoja na yule?
Ah, tunaishi pamoja. Unajua ni aje? Huyu ni best yangu alikuwa na chat na udem, anakuanga amefisia. So anaitwa J. Eh, so alikuwa na chat na Naomi through.
Jay ni nani?
J ule mmoja ule best yangu.
Je, anatumia simu yako mbona?
Asi ni Morio ni Arif. Ni kama wewe venye unaweza niomba kama
Okay, mimi nadhani Jay hayuko Kilifi at the moment, so mimi nashangaa like
Eh, eh, alikuwaje? Na hizi
but Jesse amekuwa Kilifi.
na hii ni ya siku gani?
hii text ni ya tarehe 18 mwezi wa 9.
Kwani leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 20, leo ni 26 September.
Yes, J alikuwa bado.
Je, alikuwa huku mwisho lini? Okay, na kwa nini unapea simu msaa nini simu yako?
Jay.
Alikuwa ameamua tu apitie pitie kidogo a chat chat no dem kiasi, hakuwa na matext.
Ah? Eh, yo,
Eh.
Sasa okay, unajua nini?
I can't dad. Mm.
Amesema Naomi ni classmate yake na ni best yake.
Yake. Mhm.
So like Jay
But hata baby wewe pia unajua Naomi.
namjua.
Mm.
Eh, no, wewe unajua J.
Sasa ni sasa like hebu umesema ni saa ngapi?
Saa 3 usiku.
Like hii chat ni ya saa ngapi?
Ah, nini I tried call you ndio ya tarehe 18 but hii ni yesterday, ndio imeandika yesterday 5 jana usiku.
Chat ni za jana. Imagine Jay hayuko Kilifi. Jay hajakuja, so like nashangaa. Like saa ngapi? Babe.
Juu anasema finally leo umeadmit I thought jioni ulikuwa unakuja sapa kwangu ama umechange mind.
Oh my God.
Akamwambia no babe, no I love you, I have to come.
That's my baby. I'll be waiting. Alafu ukikaa hivyo niambie I send you money you come na smokies. Wow. My favorite snack. I really thank God for having you in my life.
Jana, unajua nini?
Ah, but angalia.
Jana nimekuwa na class. Nilikuwa na class ya 5 to 8, alafu niko na discussion after then. So like sasa senye sina class ndo una
Ah, bro, ningehitaji huyo dem kwangu na yeye tunaishi naye.
Okay, so obviously mimi anajua tuna date. Sasa mbona ulikuwa unamwambia kuje jioni sasa? Obviously ulikuwa strategy.
Na si mimi of course. Sio si mimi, si nimesema ni J.
Je, hayuko Kilifi? Walichat saa ngapi?
Hii ni ya jana.
Na hii city ni unasema ni screenshot or something.
Ama si uone mwenyewe. Juu hapa ni since 5.
5:42. Okay, nilikuwa nishaenda class. Juu class inaanza 5. Kai, si niambie hivi. So Naomi, unajua Naomi venye anakuanga so friendly, like ananitreatingi poa, so hata siwezi expect anything inaweza happen hivyo. Like, tebu niambie nielewe.
Angalia bro, hata tunaweza call J sasa tusikie.
Je, yuko Kilifi? Je, yuko obvious, je haizi kosa kukuja kwa nyumba.
But
Na jana tumeenda bash na je hakukuwa, je haizi kosa kuattend bash. Mbona hayuko?
na si hii ni kuchat tu, hii ni kuchat tu.
Okay, kuchat anachat aje na hayuko Kilifi? Niambie anachat aje na hayuko Kilifi? Kai, na venye nimejichocha hapa we. Okay, ni sawa. Shika simu yako. Si ushike simu yako.
Bro, wewe pia hizi ni mambo gani?
Ah, simu sijaandika chochote. Text ni zako, simu ni yako.
Pia
Ah, sasa sio mwambie bana, huyu ni J ama tumcall.
Jina ni Naomi, itakuwaje tupige J? Okay, how sure?
Sasa si apigie J amuulize kama date na huyu dem.
Ama okay.
Je hayuko Kilifi. Je hayuko Kilifi. Na hii obvious, huyu ni wewe. Like mimi sometimes najuanga venye huwa unaongea.
So ni mimi naongea. Kwani unajua mpaka venye na chat?
Eh, si kwani si ndio? Najua venye unakwanga umechat.
Wewe pia acha kwa mtiaji.
Mtiaji aje shwali.
Unaanza kuwa dramatic bro.
Imagine najuanga hadi venye ana chat. Mi najuanga kila kitu. So like sisi na feel tu like anyway ni sawa.
Ah bro, ni utiaji bana.
Utiaji nani ametia mwingine hapa?
Umeanza utiaji huyu. Sasa nishamwambia J ni nani? Sasa wewe nini uelewi hapo pia wewe?
Okay, ni wewe umueleweshe, unaona sasa.
Ah, si no, si mimi nishamwambia J ni nani? Si anajua J. Na anajua Naomi ni nani? Na mbona basi tusipigie J?
Okay, nimueleweshe sasa yeye akuelewe, unaona mimi naweza kuelewa, lakini at the end of the day utaenda na mimi kejani, unaona?
Ah, yeye pia anasoma, anasoma bro. Yeah, ah.
Juu kama ni demu umekuwa naye for that time na saizi unaona ni kama mimi ndio anakuja kumletea utiaji. Unaona demu mwenyewe analia bwana. Talk to your boy, your girlfriend mazee.
Ah, kuna vitu tunaongea bana.
Really?
Sasa niongee niseme nini?
Hai. Sawa.
Na wewe kama hutaki kuelewa hiyo ni yako. Bro, mimi pia siwezi bembelezana na demu, unasikia? Eh, kama hutaki kubonga pia iko fit.
So okay, unataka mimi nikusaidiaje tena?
Sasa unanisaidia nini?
Ama ulikuwa ama hii relationship ilikuwa imefika mahali?
Sasa unanisaidia aje? Wewe si ndio umekuwa si vitu yote.
Hebu ongesha mdemu bwana.
Ah, siwezi bonga na demu bro.
Sasa ni kweli.
Nini ni kweli?
Sasa ni kweli.
Ah, we amua venye utaamua. Kama ni kweli ni kweli, kama ni uongo pia ni uongo.
Kwanza like less. Surely. Kwanza tebu tuone kwanza hiyo message vizuri ni sawa. Maybe mimi ndo nime nini.
Hakuna, achana na phone yako, una achana phone yako.
Okay, let tupigie J tumuulize hapa.
Achana phone yako. Hakuna tumcall sasa. Si nilikuwa nataka tumcall ukakataa.
Sasa tumcall basi.
Achana nayo, achana nayo.
Sure. Mbona si expect anaweza nifanyia kitu kama hiyo. Mbona hataki tu call basi alafu tuone basi.
Hakuna mtu tunacall hapa. Unaweza jitoa hapa bro.
Okay, ni uamue vile uta kwa sababu yeah,
Wewe unataka aje? Hebu ongea, unataka aje?
Kuna kitu tunaendelea. Imagine mimi like namtrust hivi I can't.
Sasa swali ni hii, tunaendelea ama tuendelee?
Tuendelee na nini?
Si kitu.
Kitu gani?
Oh, so hakuna kitu.
Sasa kama hutaki tu call J to confirm kama ako Kilifi na ni yeye ana chat.
Ah, kuna hizo ni story mingi bana. Hizo story za jaba. Bro, si tushaongea. Si nimetaka call J akakataa.
Tibu kwanza ndio kwa maana sasa ulisema usinifanyie ile kitu ama ni nini mlikuwa mna mean. Sasa nime sasa vitu zinaanza ulifanyiwa nini by the way?
Ah, hiyo ni ya kitambo bana. Wachana na hizo story. Sasa tuko tunaongelea story ya J.
Uliwahi fanyia nini wewe?
Wewe acha story.
Unaweza niambia ama ni the same thing?
muulize tu.
Wewe achana story mingi, hiyo story ni za kitambo.
Really?
Mm. Unataka aje?
Mimi naenda zangu.
Unaenda zako? Asiuende basi.
Sawa.
Zede mrembo hivi.
Aona wewe ni mtiaji bana. Na nilijua tu bro, wewe ni mtu mtiaji. Wewe hata
We.
So unadai aje?
So, hakuna kingine nataka. Hiyo ni issue yako yenyewe mwenyewe unafaa kuihandle.
Ah, nimekuachia pia, enda mchukue basi. Sawa.
Na sometimes na feeling vibaya sana kuangalia madem kama hao mnaachana nao.
Si ni juu yako wewe, ingekuwa hiyo story yao boy ingekuwa imefika.
Sina kitu ya kusema. Let's cut.